Yo, welcome back again, na hii hapa ni sehemu ya pili ya historia ya kwake Getrude ambaye anatuelezea kuhusiana na yale ambayo pia ameyapitia kwenye maisha yake. Ameshare na sisi ya kwanza, tumesikia vitu vingi vingi ambavyo amevipitia kwenye maisha. Hii ya pili nini kiliendelea?
Akaniambia, Amina, inabidi uende ukalale na mteja. Nikamwambia Dashabi, mimi siwezi. Sasa wakati najibu niko huku chumbani, yule mteja yuko ndo anashuka, maana ni alikuwa ile ina juu na chini, kwa kama anashuka kuja huku chini. Yule mteja akaja. Sasa alipokuja mpaka pale mimi namsikiliza kwa sababu nimekaa chumba cha mapokezi. We Shabi bwana, kama ndio hivyo nipe pesa zangu. Mimi nakupa hela afu sijui kitu gani gani gani, akawa anaongea. Wale wasichana niliowahudumia akina Snat na Maua wakawa wanasikia hiyo scenario. Remember, wao ni wateja wanaopitaga pale, so wanajua pale ni kwa dada yangu yule Shabi. Basi so ile ikatokea yule baba akagomba, mwisho wa siku akaenda zake kulala. Wale wasichana asubuhi wananiuliza kwa sababu Shabi hakufungua mpaka asubuhi. Akaniambia samahani, anajua nilikuwa na shemeji yako and all that. So wakaniuliza, hapa ni ulisema huyu ni dada yako? Nikamwambia ndio. Mbona usiku tumesikia 1 2 3 4 5? So nikaanza kulia, nikawaelezea tena historia yangu. Yaani ulikuwa ukinigusa kidogo tu mimi nakupa mtiririko mzima. Niliposema basi wakaniambia okay, unaweza kufanya kazi Dar. Ushawahi kufika Dar? Nikamwambia sijawahi kufika Dar. So unaweza kwenda Dar? Nikamwambia unaweza kufanya kazi ndani Dar? Nikamwambia naweza. Akamwambia sasa Snat, kwa hiyo wakaniambia iba pesa za mauzo utakazouza. Alafu wewe utatangulia mbele, utatochea begi lako, sisi tutakupitia. Nikamwambia sawa. Siku ya kwanza nikafanya kazi. Siku kabidhi mauzo, siku ya pili ile nakabidhi ile ndo sa muda ambao like tunatakiwa kukabidhi mauzo, nikamwambia nimepata kiasi kadhaa, nikawapelekea. Akaniambia haya, unatakiwa kuondoka hapa. Hata kama ukitafuta tutasema haupo. Nenda mbele, sisi tutakukuta mbele. Imagine nimewapa pesa wale wasichana na begi langu, sijui watakuja au hawatakuja.
Ama hawaji
Mimi nikasogea mbele. Basi niliposogea mbele nikaona roli linakuja. Likasimama. Kwa sababu ni kwenye giza sasa na nimesimama barabarani. Nikasimama, we Amina. Nikamwambia haya panda. Nikapanda kwenye lile la mafuta. Ndio tukaanza safari ya kutoka Mombo kuja Dar.
kuja Dar.
Lakini ile gari ilikuwa inaenda Chalinze. So sisi tukashuka Chalinze. Ilikuwa inaenda Morogoro. Sisi tukashuka Chalinze. So kushuka Chalinze tukalala pale alfajiri ndo tukaja tukapanda magari mengine akaja Dar. Kitu cha kwanza kukiona Dar es Salaam, niliona msichana wa Jangwani akiwa amevaa sketi ya orange pamoja na shati, nikasema kumbe Dar wanafunzi wanavaa sketi za rangi.
Ukashangaa kipindi cha Arusha nye au ulipoko
Tunavaa sketi za kijani. Tulikuwa tunavaa sketi za kijani.
do.
So me I thought kwamba wale ni alafu hazina marinda. Unajua sketi za Jangwani ni V shape. Hazina marinda. So nikasema kwa kumbe Dar wanafunzi wanavaa sketi.
Ikakushangaza.
Ikanishangaza, nikasema like nataka kusoma ile shule ile wanayovaa hiyo rangi. Basi so nikaja Dar, nimefika Dar tukafikia Kinondoni. Nilikuwa sipajui, yani naelezea kwa sababu tayari nimeshaelewa mazingira yalikuwaje, kwamba sasa hivi panaitwaje. Tukafikia Kinondoni kwenye guest moja hivi. So tumekaa pale, wakaanza kunitreat kama mtoto. Amina, nikamwambia mimi si Amina, naitwa Sara.
Kwa hapa jina jingine hilo kitafutwa.
Nikamwambia mimi si Amina, naitwa Sara. Okay, so wakaanza himbo tusikie unaitwa Amina, nikamwambia naitwa Sara. Basi ndo sasa scenario ya mimi kufika Dar. So nimefika Dar na wale wasichana wakaniambia, wiki ya kwanza wakanitreat vizuri. Sasa nikauliza mbona siendi kwenye kazi? Wakaniambia Sara, sisi kazi yetu ni 1 2 3 4 5. Wasichana walikuwa wanajiuza. So inabidi uingie huku.
Oh.
Unaweza ufanye, kipindi hicho walikuwa wanafanya kule Kinondoni. Unaweza ufanye. Uwezi, sisi hatutakuwa na radhi na, kwa sababu kuna kaka mmoja anaitwa Ali walinitafutia niende nikafanye kazi kwake, lakini kumbe haikuwa kazi.
Wewe
Ule kaka alikuwa yani ndo anataka kunipeleka bichi. Yani mambo ni mengi.
mambo yakawa mengi. Kumbe wamekutoa kwenye mdomo wa mamba wamekuleta kwenye
Imagine, so sikuelewa. Nikamwambia mimi sitaweza. Wakati niko pale guest, nilikuwa nikitoka kwa nje sasa kushangaa. Kitu ninachokiona chini ni uwanja wa Mango Garden. So siku walivyosema Amina, sisi hatutaweza kukusaidia, inabidi uondoke. I took my bag nikatembea, kwa sababu wao sasa walikuwa wanarudi Kigoma. Nikatembea kurudi kwenye ule uwanja.
Pale uwanjani asubuhi wanakujaga watoto wa kike kucheza mpira, jioni wa kiume. Nikaenda nikakaa pale. Nimekaa pale, nilikuwa na shuka langu la Kimasai. Pembeni ule uwanja kuna mti unadondosha matawi mengi. Pale ndipo nilipofanya hivi, nikanyanyua ile matawi nikaweka kile kibegi changu because it was just a small bag. Nikafunika. Then nikarudi uwanjani. Wakati niko uwanjani, alikuja dada mmoja anaitwa Mwanamkasi, anacheza huo mpira ambao sasa baadaye nilikuja kufahamiana naye. Akamwambia, hey, kwenu wapi? Nikamwambia kwetu pale. Naomba maji ya kunywa.
Unaendaje kwenye?
Usiseme hivyo, don't say that. Naomba maji ya kunywa. Nikamwambia sawa. Sasa anaona siendi. Nimekaa, nikanyanyuka pale nikasogea mpaka kwenye lile geti. Nimekaa kwenye lile geti, Mwanamkasi akaniambia, mbona hunipi maji ya kunywa? Nikamwambia wamefunga. Watoto wengine wachoyo, akaanza kusema eti watoto wakishua wachoyo. You know. So wakacheza mpira wakaondoka bila mimi kumpa maji ya kunywa. Nikarudi. Sasa njaa ikawa imenishika. Nikapandisha kwenye ile guest kwa wale wadada, nikamwambia nasikia njaa. Wakaniambia kwenu wapi? Nikawaelezea, wakaniambia Mungu wangu, hatuna cha kukusaidia. Ujala tutakupa chakula. Wale wadada wakanipa chakula, nikarudi uwanjani. So nilivyorudi uwanjani, to make a story short, nimekaa pale uwanjani mpaka giza likaingia, ikabidi nilale uwanjani.
Do.
Nakumbuka mpaka staili niliyolala uwanjani.
Do.
Niliingiza kichwa kwenye tairi, then lile shuka nililokuwa nalo lile ndo nilichojifunikia huku sehemu ya chini. Lakini kwenye kichwa sikujifunika kwa ajili niweze kuona chochote. So nikalala, nikaingiza kichwa kwenye ile tairi. Hiyo tairi iko mpaka leo. Waga nikipitaga na mtu namwambia kuna tairi moja hapa nimewahi kulala hapa siku 3. So I slept there for 3 days. Kula nilikuwa naenda kwa pale juu. Wanaambia si uende kwenu, sisi hatuwezi kukusaidia, utatufia. I have nowhere to go. So katika zile siku 3 Mwanamkasi akawa ameniona na nguo zile zile. Akaja akanifuata akaniambia, wewe kwenu si pale, mbona ubadilishi nguo? Nikamuuliza unakaa wapi? Akaniambia mimi nakaa Mwananyamala, sipajui Mwananyamala. Amemaliza kucheza mpira, nikawa namfuatilia. Akasema haya, akaanza, unajua watu wa kipindi hicho wanaongea, hey, huyu naye vipi jamani, muoneni ananifuata, huyu naye vipi? Kwani huyu kwa ukafanyaje? Huyu akasema wakishua si kitu gani gani, akawa anaongea hivyo. So I do remember that. Nilimfuata Mwanamkasi mpaka alipofika Mwananyamala kisiwani, maduka matatu. Akaingia kwenye ile nyumba, akaoga, akatoka, akanikuta nimekaa pale nje. Akaniambia nini? Nikamwambia mimi sina kwetu. Akamwita, wewe Tatu, njoo msikie huyu mwenzio. Eti ana kwao, na kati jana nimemuomba maji. That was very weird. Nilimuomba maji kaniambia kwao pale. It's not funny yo. So nikamwambia kweli mimi sina kwetu. Kweli una kwetu? Akaambia sikiliza, mimi mwenyewe sina kwetu. Mimi mwenzio omba omba. Ukitaka kuwa shoga yangu ongozana na mimi. Sasa wakati tunazungumza hivyo mama yake Tatu alikuwepo. Akaniambia, wewe unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Sara. Kwenu wapi? Nikamwambia kwetu Arusha. Wamekuleta na wewe huku mjini, nani kakuleta? Nikamwambia kuna dada walinileta, waliniacha kule. Hey, haya tutaangalia kama tutapata msichana wa kazi, kama kuna mtu anatafuta msichana wa kazi huko tutakupeleka. Sasa ile siku nikahenga na Mwanamkasi. Mwanamkasi akimaliza kucheza mpira ni anaingia barabarani kuomba. You understand? So ile siku nzima nilispend na Mwanamkasi. Alinitembeza, tulitembea, tukaenda sijui kwenye kigodoro, I remember kwa mara ya kwanza naenda kwenye shughuli usiku. Yani 2004 inaenda 2005.
2000 na ngapi hiyo? Okay.
Yeah, ilikuwa imeshafika 2005. Naenda kwenye vigodoro usiku nafanya hivi. So mimi na Mwanamkasi tukabond, nikaja nikatafutiwa kazi kwa Mama Lailati Mchangani, nikafanya kazi za ndani, lakini ikatokea Baba Lailati alikuwa akirudi na nikamwambia mimi namtaka Sara. Nataka nimuoe Sara. Sasa wapangaji wananiambia jamani, kwani usiondoke aende kwao? Yaani bado nilikuwa na ile watu wa Dar es Salaam wanavyoongea. So Mwanamkasi akaniambia hutaweza kufanya kazi za ndani. Tuanze kucheza ngoma. Basi tukaanza kucheza ngoma. I remember 2005 hiyo Rais Kikwete alikuwa anagombania urais. So tukawa tunachukuliwa na vikundi, tunacheza ngoma, tunapewa maji ya kandoro, tunapewa 500, siku zimeisha. Yani we did a lot kwenye shughuli, tumeenda, tumeiba simu, tumekula ubwabwa kwa sababu sehemu yetu ya kula ni sehemu ya shughulini. Then tukagundua mchezo mmoja wa kuwapimia watu HIV.
Kwamba tunapewa pesa 10,000, sio hela nyingi, 10,000. Tunaenda kwenye kituo cha afya. Yani shida ya mtu alikuwa anataka, maana ni wasichana wa Magomeni ndio waliwahi kutufanyisha hizo kazi kama wanne. Jina kwenye kile kikadi kiandikwe jina lake, then na tarehe ya kurudi na kwamba amepima, ili kusudi akamwonyeshe bwana yake ampe pesa. Kwa hiyo mwanamkasi akaniambia kuna dili twende, ndo tukaenda.
Kwa mlikuwa mnapima nyinyi majibu yenu nyinyi, anaenda kupewa mtu mwingine.
Yeah, sasa tulishikwa kwa sababu mtu wa mwisho kumpimia alikuwa Zawadi ya miaka 32.
Mkaulizwa nyinyi miaka yenu mingapi?
Inabidi uandike miaka 32. Walikataa. Yule mama akaniambia aliyekutuma tutakufunga polisi. Mwanamkasi alikuwa ananitanguza michambo. Wewe dili likitikia
Hapo magoli afu 10,000 tu.
10,000 tu. So ikashindikana hiyo siku. Tukasema tuache hii michezo. Wakati naishi kwenye mazingira magumu hayo, nilipata vidonda miguuni vya bakteria waliniingilia. Niliwahi kukaa kwa mamake na Maxi, yule Maxi na Zembwela ni Tandale. So kutoka ndani kuja barabarani unapita kwenye maji machafu.
Na unatembea peko.
Of course, so yani utakachokutana nacho ndio hicho hicho. So niliingiliwa na bakteria. Wale bakteria nikawa nawafunika na suruali ninayovaa. Ilikuwa ikifika muda wa kuvua suruali ilikuwa shida. Kwa hiyo naweza nikakaa na suruali siku 3. Kumbuka nilikuwa bado sijavunja ungo. Kwa hiyo nina uwezo wa kukaa siku 3, siku 4, tunaenda kuoga bichi. Nikienda beach ndo dawa ile chumvi ikiingia vinakuja vinapoa, lakini usiku vinawasha, lakini I can't do anything. So maisha kaenda kaenda kaenda. Those hizo ndo zikawa memory ambazo nazikumbuka mpaka leo, kwamba tulikuwa tunaenda kwenye marusha roho, tulikuwa tunafanya hivi, tunaomba barabarani and all that. Siku hiyo nakumbuka nilikuwa uwanja wa Mango Garden. Nikawa napita kwenye hiyo saluni. Hiyo ni njia ambayo tumeshaizoea of course. Nikapita kwenye hiyo saluni ya huyo mama anaitwa Mama Amanda. Nikamwambia, nikafika pale, jamani mtoto anapitaga hapa. Alafu mtoto ni wa wapi? Nikamwambia kwetu sisi Arusha. Akaniambia Arusha, sehemu gani? Umesoma shule gani? Kama nimesoma Kimandolo. Kimandolo mimi nawajua walimu. Unakaa wapi? Nikamwambia mimi sina pa kukaa, naomba omba tu huko. Ah, haiwezekani. Siku ya kwanza akapotezea. Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya kama ya nne yani ya kwenda pale kwake. Akaniweka chini akaniambia, hebu niambie ukweli. Nitakusaidia. What happened? Kaanza kulia. Remember nimeshakuwa sugu kwa sababu nilishawahi kulala kwenye gari bovu, mwanamkasi alidisappear siku hiyo, sijui alienda wapi. Kwa hiyo sina pa kulala, sijui niende wapi. Kwa hiyo nikawa ni mtu wa kwenda kurudi. Tulikuwa na hii tabia tukipata pesa tunapanda daladala kutoka Mwenge mpaka Mbagala. Tumekaa kwenye siti nyuma.
Mna enjoy.
Tuna enjoy kwa sababu tumelipia siti ya mtu mzima. Those are memory that I cannot forget. Tukipata hela ndo lazima tupande gari. Kwamba hiyo siku hiyo hatutembei barabarani, tutapanda magari hata litatoka wapi. Yaani lenye ruti ndefu tutakaa.
Tu mnapiga.
So that day I remember mwanamkasi alipotea, sikujua ameenda wapi. Hiyo ndo siku ambayo nilihisi kuchanganyikiwa, mwenyeji wangu hayupo. So nimemtafuta mwanamkasi sijampata. Imefika usiku. Why nasema hivi ni kwa sababu ukimwona mtu analala nje usiku, bwana ye, usiku ni mrefu. Nilizunguka kutoka Mwananyamala A na kuja Kinondoni. Napandisha, narudi. Napandisha, narudi. Imefika saa 7 natakiwa kulala, ikabidi nipite kwenye, nikaingia pale MK. Nikaingia kwenye uchochoro, nikapandisha juu kule wanakoanika nguo. Nikalala. Kidogo akanifurumusha. Amka! Yeye ndo wezi. Nikashuka, nikatoka. Nikaenda nikarudi, nikaenda nikarudi. Sasa wakati narudi pale kuna sehemu sasa hivi wanapika chips. Palipokuwa na baya Aunt Ezekiel zamani, kulikuwa na garage. Nikafika pale nikakuta wakaka. Akaniambia wewe unatembea saa hizi usiku? Nikamwambia sina pa kulala. Njoo ulale huko. Wakaniruhusu nikalala kwenye lile gari bovu. Nimelala kwenye lile gari bovu asubuhi, nikaamka nikaenda Mwananyamala kwa Binyauba, huyo ni bibi yangu mwingine aliyenisaidia sana. Akaniambia, "Eh, mwenzio yuko wapi?" Nikamwambia sijui alipo, mwanamkasi amekuja jioni. Eh, babu mimi nililala Kigoma, sijui Gongo la Mboto.
Shout out sana kwa mwanamkasi.
Mwanamkasi. Mwanamkasi has been my favorite ever since.
Yuko hai.
Yes, atakuwa yuko hai. Yeah, my dear. So hivyo, and yule mama, so nilivyomwelezea, akapiga simu kwa Sebastian Ndege. Nimeokota mtoto anahitaji msaada.
Sema okay, utamleta njia panda. Nikapelekwa njia panda. So nilivyo, unajua ili kusudi watu wakusaidie, you need to be mwazi.
Mkweli.
Yes, usidanganye hata kitu. So mimi nikaenda zangu, nimeenda zangu njia panda, nikamwambia kwanza siitwi Sara.
Kasema ukweli.
Naitwa Getrude. Ili kusudi hata anayesikia aelewe huyo ni nani. Walimu wangu Mungu saidia, kumbe walikuwa wanasikia ile siku. So nikamwambia cha kwanza naitwa Getrude, mimi ni Bikira Maria. That was stupid.
Bado binti.
Yes. Ehe, imekuwaje? So ndo nikaanza tena story. Yani it took like 2 weeks kuhadisia ile story. Wiki ya kwanza ilikuwa na kashkash. Huyo binti ni muongo. Haiwezekani awe amepitia yoyote, yuko hai sijui ni muongo, story za kutunga. Mungu waga hataki, yani hataki kumwaibisha mja wake. The next week tunamaliza kuhadisia, simu ya kwanza kuita kwenye kipindi alikuwa ni mwalimu wangu yule alikuwa na pesa zangu za mchango, anaitwa Mwalimu Kombo. Alipiga simu analia akasema, Getrude, ni wewe? Nikamwambia ni mimi mwalimu. Akaniambia jamani wa Tanzania, tunaombeni mumsaidie huyo mtoto. Huyo mtoto ni kweli anapitia 1 2 3 4 5. Blah, blah, blah. Akaelezea scenario zote. Basi so pale ndo wananchi wakaniuliza, what do you want, Getrude? Nikasema I just want to go to school. Because ilikuwa ni 2005, nitakiwa kuwa darasa la 5. You understand? So kwa sababu sikufanya mtihani wa darasa la 4, then nikarudishwa darasa la 4. So yule mama akasema hapana, nitamchukua mimi kwa sababu wadhamini walitokea kibao. Akasema hapana, nitamchukua mimi, nitampeleka kwangu. Yes. But before that yule mama si alikuwa, yeah, si alinisaidia. Sasa hiyo siku niko pale salon kwake nikatakiwa kuoga. Akaniambia sasa mbona uoge? Nikamwambia naoga. Nimeingia chooni. Sasa remember I had this suruali ambayo ilikuwa inaficha vidonda vyangu. Nimefika bafuni nimevua nguo mpaka hapa nikawa nimesimama. Akasema mbona hatusikii maji? Akaja, he, kuna nini mbona uvui? Yaani ile mbona uvui, anaishika ile suruali anaivuta chini. Ndo anaona jinsi nilivyoharibika miguu.
Oh.
Nilipiga kelele moja sana. Akasema Mungu wangu. Akampigia Dr. Isaac Maro. Dr. Isaac Maro ananifahamu vizuri sana. Akaambia nimepata mtoto ameharibika miguu. Akaambia mlete Muhimbili, ndo nikapelekwa Muhimbili. Akasema wakawa wananipa dawa za kuosha miguu, kuna wadudu wakawa wanatoka. So nikiweka miguu kwenye beseni hivi, nikimwagiwa ile dawa kama ni kama ya papo. Ukimwagiwa hivi vidude vinatoka and then vidonda vinafunga. Bro. So that was it. Then nikachukuliwa na yule mama, ndo nikapelekwa shule ya Ubungo National Housing. Nikaanza darasa la 4, la 4, la 5, la 6, la 7. Ndugu zangu sasa wakati niko redioni ile,
Kwa hapo nyuma walikuwa hawajawahi kukutafuta.
wananipatia wapi?
Okay.
Hawajui nilipo.
Kwa baada ya kupata msaada ndo wakajua walishakusikia redioni wakaanza kukutafuta.
But sasa I think baada ya kunisikiza redioni, my uncle wa Arusha sasa mwenye alitaka kufanya tukio akampigia mkwe wangu wa Kigamboni ambaye sasa hivi anaishi Kigamboni. Akamwambia kuna mtoto, kuna hizi 1 2 3 4 5 nimesikia. Hebu mkamate umrudishe huku haraka sana. Sasa mama Manda alivyonichukua alifuata protocol zote. Alinipeleka polisi kama kuniadapt sasa yani niwe mtoto wake. Akanipeleka polisi, akani nini na nini na nini, vitu vyote akawa navyo. So huwezi kumuingilia hivi hivi. Basi akamwambia okay, nitamtafuta tujue. Sasa wakaja kunitafuta niko darasa la 6 nakumbuka. Wamekuja kunitafuta nikaambiwa kuna ndugu zako wako Kigamboni. Mama Manda akanipeleka, nikaenda kuonana na anko wangu. Anko wangu yule akapiga simu anataka kuongea na mimi, nilimtukana. Achana kuongea na mimi, si wewe kibaka, si kitu gani, sio akili za utoto tena. And all that. So anko akasema okay jamani, mwacheni kwanza mtoto. Yaani mwacheni. So ndugu zangu, bibi yangu sasa akawa ameshasikia nimepatikana, kwa sababu anko alikuwa akiulizwa mtoto yuko hapa, anasema mimi sijui ametoroka. So kule kijijini wakawa wanapata shida, mtoto yuko wapi na all that. Wakasikia nimepatikana, wakasema basi sawa, kama akimaliza shule aje atutembelee. Basi nikamaliza shule. Nikamaliza darasa la 7. Mama wana akaniambia, do you wanna go? Nikamwambia yes. Kuanza form 1 2010. Yes. Nikaenda form 1.
Anapojua unasoma ukiwa mkubwa afu si ndio? Kwa sababu kwa 2010 kwa umri wako hapo ulikuwa na miaka mingapi?
Yes. Nilitakiwa kuwa form 3.
Form 3.
Yes.
Unaona eh?
Yeah. 2010, yeah, 2008 na 9, 9, 10. Nitakiwa kuwa form 3. No, form 2. Si 9, 10, 93.
What na ngapi? Okay.
9, 10. So I was supposed to be form 3. Basi ndio hivyo video. So nikarudi shule and then yes.
Ukiwa unakaa pale pale kule mwana. Ikili uliniambia mwanzoni uliacha shule kwa sababu ulikuwa unajisomesha.
Yeah.
Ilikuwaje tena mama Amanda akafanyaje?
Mwanaye alinifukuza baada ya mamake kusafiri nikiwa naingia form 2.
Mama yake alikuwa ameenda wapi?
Alikuwa ameenda India.
India.
Yes.
Kwa hiyo mwanae akasemaje?
Akasema tulikorofishana mimi na yeye kwa sababu tayari nishakuwa binti na yeye, so tukapishana kauli.
Mlishindwana nani?
Akamwambia inabidi uondoke kwetu. I thought alikuwa anatania. So
Au aliongelea ile kiu naye alikuwa
mimi nilidhani anatania, lakini she was so serious kwa sababu ilifika usiku, alisema mchana wakati anaenda kazini. Alivyorudi akasema kitu hicho hicho. Nikamwambia okay sawa, lakini siwezi kuondoka. Ah, mama nimeshamwambia. Nikaenda shuleni kwa Madam Rema nikamwelezea the whole scenario. Akaniambia what? Yule sio mamako? Nikamwambia yeah, ni familia ambayo inanisaidia. Akasema sawa, nitaongea na Mr. Maebe, utakuja shuleni utasoma and all that. Basi nikapatiwa msaada sasa Makongo. Ikabidi nihamie shuleni, nakaa boarding, nasoma boarding mpaka nitakapomaliza.
Nakula bodi.
Yaani mimi nilikuwa mtoto wa bweni. So wenzangu wamerudi kutoka likizo wakanikuta niko tayari bwenini. Hey, vipi? Nikamwambia wazazi wangu wamesafiri wameenda South Africa. Kwa hiyo nimehamishiwa huku. Wafunga kamba.
Unaji level up.
Unafanyaje sasa? Unajua ile akili nishakuwa, yani akili upstairs tayari nimeshakomaa.
Mjanja mjanja mji kidogo umeujua.
Nikamwambia okay, so nikaanza kusoma pale. Bahati mbaya mkuu wa shule akaja akahamishwa. Nikiwa sasa ndo niko form 3. Yule ambaye sasa ndo baba anayelipa ada akahamishwa, akaachiwa maagizo second master. Second master akasema kwenye list yako you need kuchangia ada. Talk to your ndugus whatever wa kuchangia ada, lakini huwezi kusoma bure. Yeah, mimi nimetolewa darasani si kwa sababu sijalipa ada. Nitakiwa kufanya mtihani wa TAOSA. Sasa jina langu linakuja, natolewa darasani leo naingia, kesho naingia, natolewa darasani kesho naingia. Nikamwambia basi nisaidieni. Tutafanyaje? Nikamwambia Mr. Maebe, nikamwambia sasa cha kufanya mimi nitoke bwenini nitafute ada, otherwise I can't. Akaniruhusu kutoka bwenini. Katoka bwenini nikarudi kwa Binyauba Mchanganyi Mwananyamala. Nikamwambia bibi yangu yule hawezi, hana uwezo wa kunilipia ada. So nikapelekwa kwa mtu mmoja hivi. Walikuwa wanamuita tajiri. Tukamwelezea Dashufa, akamwambia huyu mdogo wangu na nini na nini atusaidie tupate ada. Akamwambia shilingi ngapi? 800,000. Rahisi tu hiyo. Kesho aje achukue. Kesho tunaenda na tuzungusha. So nikaanza kuuza matunda. Dashufa akaniambia basi fanya biashara yoyote, nikaanza kuuza matunda. Hapo siwezi kuingia tena darasani, natakiwa kufanya TAOSA because it was December. Nikamwambia sasa matunda, tukiuza matunda itakuwaje? Yule baba akampigia simu Shufa akamwambia sikiliza. Dogo vipi?
Nataka penzi.
Si anataka nanili?
Ada aje achukue.
Aje achukue. So and I was like okay, ili kusudi nimalizie hii ingwe iliyobakia. I had to do that. Lakini aliingia mitini.
Ila hakukupa.
Nikatafutiwa mwingine.
Na hapo ndo mara yako ya kwanza unakutana na mwanaume sasa.
Yes, I had to, yes.
Do.
So akaingia mitini. Nikatafutiwa pili, the same shit happened. Nikamwambia Dashufa, I can't. It's either nifanye kitu kingine. Nitasoma baadaye nikiwa kwangu au nikiwa kwa mume wangu atakayenioa. Kwa yule bibi nikakaa pale, so zile fujo zilivyokuwa nyingi, watu wa Mwananyamala, mbona anakaa? Nikasema ngoja nipange. So nikaanza kupanga. Nimeanza kupanga bondeni, chumba cha 30,000. Mwananyamala chini huko. Yeah. Ndio nikaanza kupanga huku na naigiza, tulikuwa na vikundi tunachanga, tunaenda kushuti huko Bagamoyo, lakini movie hazitoki. Tunafanya stage play, tukipata hela. Yaani ni katika kuhaso. So nimepanga, nikaja baadaye nika upgrade, nikatoka bondeni, nikapanda juu. Pale pale sasa Mwananyamala karibu na Binyauba msikitini. Nilikuwa bondeni nikapandisha juu, na nikapanga chumba cha 50,000. Nika upgrade. Wakati niko kwenye chumba cha 50,000, I met this guy.
My first love.
Mnyamwezi huyo.
Sio Mnyamwezi. I met this guy. Yes. Yeah, alikuwa anafanya kazi redioni. Yeah.
Mule mule si ndio unacheza kwenye ngo zako eh.
Ule ule. Yeah, so tulikutana maeneo ya starehe. Alinivutia. He's tall, black.
Jamani, nani huyo? Tom Google eh?
Huwezi kumpata.
Kabisa.
Yes.
Yuko kwenye media bado mpaka sasa hivi.
Yeah. Tayari lakini I respect him, ana familia yake na watoto wake and all that.
Kama kakangu fulani hivi wa radio fulani hivi na mwisi.
No. So I met him. Akaniambia, "Where do you live?" Nikamwambia nakaa Mwananyamala. Serious? Mbona you don't look like? Akaniambia, "Bro, nakaa Mwananyamala."
Mletea ugu.
Yeah, akaniambia so basi nitakuja. Alipotoka kwenye kipindi akaja. Wenzio waliomleta wakamwambia, "Bro, yani kwenye ile kwa sababu because mtaa," ambia, "Bro, gari ikikosea njia
Haitoki.
inatoboa na huo ukuta." Yani mi nyumba yangu ilikuwa barabara, dirisha liko barabarani. You understand? So wakawa wanamtania. And he says like, "I just want to go and hit. I just want to hit and run. I'm not going to stay there."
No.
Alibadilika.
Akatulia.
Yes. So that guy akakaa, akanywa maji, akapikia ugali.
Akachukua na kiti akakaa kabisa.
Of course mi ni mtoto wa Mwananyamala, so nimekulia hizo sijui sherehe, sijui kuchezwa chezwa nini, yani nimekuwa nayaona hivyo vitu, you understand? So I know how to treat. Yeah. Akaniambia ama huku. Nimwambia no, kodi yangu iliisha. Nikamwambia, "So what do you think?" Akasema tuishi wote Mabibo. Yeye alikuwa kama Mabibo. Twende tukaishi wote Mabibo. Nikasema okay.
Kaona unafua hapo.
Yeah. Tukaenda kuanza kuishi Mabibo. Tukaanza kulala chini kama kawaida yani. Mimi unajua sina makuu. Huku bado na hustle, nikawa nimeshaanzaga michezo ya ITV huko, naigiza ITV tayari, you understand? So sina mishe nyingine. Mishe yangu ni acting, nasubiria nipigiwe simu, "Hey Getrude, kuna sehemu fulani. Getrude hivi." So nikawa niko na yeye, na yeye akawa ananisupport. Akanitafutiaga video nikafanya ya Nay wa Mitego, akadumba. Yes.
Naikumbuka ulicheza mle. Atakuonesha hiyo akadumba alivyokuwa.
Yeah. Aliniambia, akaniambia, "Okay, well, what do you want?" Amenitafutia vitu vingi, mara nitangaze. Kulikuwa amenipeleka Bongo Star Search, nimeshiriki Bongo Star Search, nikashiriki Kinondoni Talent Search kuhusu kutangaza na kina Koi. Amenitafutia vitu vingi sana vya kufanya, lakini naona haikuwa muda sahihi. Then so Mungu akatujalia bwana. Akahamishwa kutoka kule alikokuwa anafanya kazi radio nyingine, akapelekwa radio kubwa.
Mambo yakapanda.
Tuka upgrade. Yeah, tume upgrade tukahamia Mbezi Beach. Thank you, Bob. Tukahamia Mbezi Beach, tukawa tumepata nyumba tu kubwa like ya vyumba viwili. Yeah.
Wewe ukiendelea na sanaa zako vile vile.
Yes. Na yeye niko naye.
Okay.
Hapo tunaenda mwaka wa tatu. So tumeishi kwa miaka 4. Nikamwambia, "Daddy, what do you think? Like, okay, tumekaa kwa muda mrefu. Kwa nini usiende nyumbani kwetu?" "Mami, you know, I'm still young, blah, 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 blah." Bro, hapo tushanunua gari.
Gari yenu ya kwanza ilikuwa gari gani?
Cargo.
Unyama. Fan cargo fulani hivi.
Yes. Yeah, mambo yaka, yeah, so alikuwa hajui kuendesha gari. Yeah. Anajua lakini bado hajakaa barabarani vizuri. So mimi nilikuwa niko vizuri sana. Ila tuko, yeah.
Kwenye gari wewe ulijifunzia wapi?
Mjini hapa bro.
Hangaika hangaika zile.
Yes.
Okay.
So nika akitoka kazini jioni nenda, kwa sababu kipindi chake, okay, nikawa nikienda kumfuata jioni, na sasa ndo anaingia anakaa barabarani ili kusudi azoee, asi ameame and all that. Alianza kuchange. Basi, badilika. I don't want to talk about him that much, lakini tukashindwana. Sikumfumania wala hakunifumania. It's just ilitokea akasema, "Mami, I just I need to be alone." Nikamwambia, "Okay, you need to be alone for how long?"
That was 2016. For how long? Nitakwambia. Ah, kashapata mwingine huko, demu amfanya kazi benki sijui. Alichoniambia ambacho mpaka kesho I won't forget, na ndicho kilichonifanya mimi niwe huyu niliye leo. Aliniambia, mami, kwenye hiyo career yako huwezi kutusua. Tafuta mwanaume mwenye pesa akuoe. You won't make it.
Alikupa hasira. Cha.
Nikamwambia, oh yeah? Yes. Sasa ile sikuisikia, sasa ile ananiambia, mimi nang'ang'ana na msamaha. Nikamwambia, you for real? Yeah, for real. Nikamwambia sawa, nitakuja kuchukua vitu vyangu. Vitu gani? You have nothing. Nikamwambia sawa. Tulikuwa na magodoro mawili, tulioanzia nao maisha na jipya.
Na jipya.
Nikamwambia naomba hilo jipya, hilo la zamani na mito miwili na nguo zangu. Nikachukua, nikarudi Biafra. Nimekaa Biafra nina stress. Nimeanza kushuti Huba. Ilikuwa 2016. Mwishoni naenda 2017, 17 ikaingia. Nimekaa pale kwenye ile nyumba pale Biafra kwa shangazi yangu namuitaga. So nilivyoona hii haiwezekani, nikaona hii mambo haiwezekani. So nikawa nimefocus kwenye mwili wangu. Nilivyokuwa nimepungua sasa, nikapost picha nimevaa crop top pamoja na sketi ndefu yenye mpasuo. Simu ya kwanza ilikuwa ya kwake.
Mambo mwenye.
Mami, is this you? Nikamwambia yes, I've missed you.
Mwambie ya.
Nilipiga kelele. Alimpa, I want my Getrude back. Nikamwambia huwezi kuamini, he called me, ananiambia sio. Akaniambia okay, I'll take you, nitakupeleka.
Kama kawaida.
Nikapelekwa. So nilipopelekwa, nikaanza kumuona mbona tofauti, like mbona hanivutii tena, mbona kama anachongo, yani unaanza kwanza kuona kasoro. Nilikuwa nikisave natengeneza ndani, then nampigia, nimepanga njoo uone. Akaja. Hapo sasa akilini nataka nimwaminishe kwamba kauli aliyonipa haiwezi, yani he was so wrong. I wanted to prove him wrong. Kwa hiyo nikamwambia nimepanga. Oh, I'm happy for you. Akaja akapaona, akaondoka. Nilivyonunua TV, nimenunua masofa nikamuita. Nilivyonunua kitanda nikamuita. Nikamwambia, akaniambia wow, I'm so proud. You're doing great. Nikamwambia yes. Hapo nishaanza kusikia tetesi tayari kwamba girlfriend wake.
Mjamzito.
Nikamuuliza bro, ilikuwa 2008 mwishoni, nikamwambia bro, utarudi kweli? Akaniambia no. So nikawa nimefocus kwenye vitu vyangu. Nikahama Makumbusho, nikahamia Mwananyamala, Makoma, nikanunua gari yangu ya kwanza tena sasa ya peke yangu, sio ya kuchangia.
Kwa gari gani?
IST. Nimesave kwa bosi wangu, bosi Aziz, nimesave na yeye alikuwa shahidi. Nikamwambia cha kwanza nataka usafiri.
Kipindi chote ukiwa single.
Sikuwa single, alikuja kijana mmoja wa Kichaga. Tulishindana pia.
Umangi ukawa mwingi.
Sio mangi.
Sawa. Connection ya kwenda Huba ilikujaje? Yaani nani alikwambia sasa bana kuna mchongo wa Huba huu hapa?
Okay. Ni Riyama Ali, siwezi kuacha kumpa shukrani zake. Naisha kufanya naye kazi kwenye vikundi huko, na akaniambia unaigiza vizuri sana. So ilipotokea chance wakasema wanamhitaji nani?
Binti.
Binti atakayekuwa hivi. Akasema nina binti wanaojua kuigiza vizuri lakini hawana majina, because Huba walikuwa wanatafuta watu wenye majina wakati inaanza. Nafasi yangu hii ambayo nipo imepiganiwa na watu, naweza kusema na dada zangu kama watatu.
Wakubwa.
Yes. Lakini Mungu akawa alikuwa ameshaipanga kwamba yes, Kibibi has to be Getrude.
Kupangia wewe.
Basi, so Dariama akanipigia, nikaenda kwenye audition wakaniona, lakini ilikuwa na changamoto kwa sababu mpaka siku napewa hiyo role ilibidi bosi asafiri kutoka nje ya nchi aje amuangalie Kibibi.
Ndio.
Sio ndo huyu ataweza yes, kwa sababu hajawahi kuniona kokote, ila ataweza because we needed somebody ambaye anaweza kuseduce, avae nguo fupi, afanye hivi.
Tawe.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo ilibidi niko set, mabosi wamekaa wanamsubiria Kibibi. A week before nilitoa sadaka kwa watoto yatima.
So nikasema Mungu kama umeniandikia hii it's fine. So hivyo
Mpaka leo tunakuona yani unajivunia kazi yako, si ndio?
kalewa so much kwa sababu bosi aliyetoka nje ya nchi akaja, akaenda nchini kwake, akaenda akaandaa kazi nyingine, akamfikiria Kibibi. Do you understand?
Michongo ikafunguka ikawa mingi mingi sasa. Kwa ukitofauti na tamthilia ya Kibibi, kuna nyingine za hapa ndani umefanya?
Bro. Nimefanya Kimya Milele, ilikuwa inaonyeshwa ITV. That was a very very good nanili series. Yeah, hiyo ni kabla sijaingia.
Uba.
Yes. Nimefanya Rebecca ambayo pia ilikuwa inaonyeshwa hapo hapo Maisha Magic. Mimi
Uko kwenye mahusiano. Status ya relationship yako ikoje? Single.
I'm not, I don't know man. Ngoja nikwambia afu utaniambia is it complicated au single au what? Nilimwambia mdogo wangu kwamba kwa nini najiongopea, nina tabia kujiongopea. Nilimwambia hata G. Why, kwa nini najiongopea? Yaani naweza nikajiongopea kwamba hey, niko kwenye mahusiano.
Kumbe haupo.
Kumbe sipo.
Mwenzako yani hayupo na wewe.
I love someone. Nampenda sana. Lakini sijui ni hanipendi au haniamini. Ndio hicho nilichokwambia. Haamini au hani, I don't know man. Like hapana.
Mko fan moja.
Yuko huko kijijini.
Kabisa.
Hey.
Kijijini yani kabisa kijijini ile maisha kijiji ile.
Yaani yeye anaishi kijijini.
Ana mishe zake kule.
Ana mishe zake huko. Nampenda. I love him.
Na ushamwambia na anajua mko kwenye relationship yani ile
Yaani anafahamu. Sasa mimi sasa siwezi kumsemea. Yaani mimi siwezi kumsemea kwa sababu anavyoni treat is different. No calls, no text. Mimi ndo kupiga, akipiga akijisikia.
mlitoka mna historia yote na huyo mtu?
No, we don't have history.
Alikutana na wewe na ndo alikutongoza ama ilikuwaje?
Mimi ndo nilianza. Hawezi. Yaani kwa jinsi alivyo, hawezi.
Kwa nini?
Nilivyokuambia naogopeka. Nina hii taswira ninavyocheza kwenye Huba, watu wanahisi labda niko vile. So it's very rare kumpata mwanaume akakwambia straight. Wengi wanapitia kushoto kulia, napenda uigizaji wako, sijui kitu gani, at the end wanakwambia bwana. Sasa mimi nikimwona mtu amekuja straight forward, najua huyu kwanza is matured. Alafu anaelewa nini anachokitaka. Mimi sasa hivi sihitaji sijui boyfriend na girlfriend. I need somebody ambaye tunaweza tukaenda somewhere. Tukapelekesha, yani tuka build an empire together. Sawa. So I like the guy. Nikamtafuta
Ulimwona wapi?
kwenye mitandao.
Kabisa. Na yuko kijijini.
Yes. Aishi mjini. Yeah. Hata jina lake mwenyewe ni la ajabu, ni la yuko Butiama.
Anaishi mkoa gani? Butiama. Anajihusisha na nini?
Kilimo na ufugaji.
Ilikuwaje ukamwona mtandaoni kati ya
Ana, yani katika kuperuzi. Here's the thing. Katika kuperuzi nilikutana na picha ya mtu wakiwa wamepiga wengi. Then nikaona amewatag. So nikaanza kupitia.
wale watu?
Yes, then nikamuona. Alikuwa hayuko private.
Ukamtext. Akakupa namba
Aliniambia kwamba ni wewe au okay, bahati nzuri alikuwa ananijua, yani like ananifahamu ni mtu wa Mara.
mwingine, account fake.
Akasema okay, nakufuatilia, unafanya vizuri. Nikamwambia okay, sawa, unaishi wapi? I thought anaishi Dar. Wanaonisikiliza, wanaonitazama, wanaonipenda, mimi nawapenda, lakini pia tukizungumzia kwenye biashara yangu, wanaonisupport ni mashabiki zangu. Nataka nichukue fursa hii kuwashukuru sana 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 kwa sababu wamenisupport kwa tokea mwaka jana mpaka hapa tulipo sasa hivi. Remo Cutters inafanya vizuri japokuwa na hiyo corona and all that, lakini tume overcome na tunaendelea na huduma zetu zipo. Na wanaonisupport kwenye Huba pia kiukweli namshukuru sana Mungu, namshukuru timu nzima ya Huba, bosi Azizi, watu wote, bosi zangu wa Kenya, wa Tanzania. Nawashukuru sana na naombea baraka nyingi nyingi zizidi. Na namshukuru Mungu kwa Kibibi because Kibibi ndo kila kitu.
Imekuwa ya.
Mtu saizi akiona juzi Mlimani City kuna dem kanipiga kofi. Why unamtesa Devi? Wewe ndio maana unakosa wanaume sijui hivyo kwanza niambia hivyo utakuwa na mwanaume kweli? Hey, dada alicatch feelings. Nikamwambia it's acting. Si kweli. That's why I had to record video niko na Rami tunacheza kuaminisha watu wengine kwamba
Sisi tuko poa, ile ni tamthilia.
you understand? So bro, acha Tu.
Wale familia nyingine ambao walikulelea unakutana nao kwenye haya maisha, wanakuona kwenye TV nini?
Yani katika mimi niko hivi. Katika watu walio karibu sana na mimi ni wale niliopitia kwenye mikono yao. Sio, unanielewa?
Kwa lazima utapita kwao, utasalimia hivi.
Hiyo ndo familia yangu. Apart from kusalimia, lakini ni watu ambao wanajua naendeleaje. Nina tatizo, wana tatizo, niko pale kuwasaidia. You understand? Sehemu ambayo sijaenda muda mrefu na sijui wamehamia wapi. Niko mamake na Max. Walikuwa wanakaa Tandale, sasa sijui wako wapi sasa hivi. Sasa sijui wako pale pale. So pale pia nimepitia, nimekaa, wamenipa hifadhi pale.